Muislamu unatakiwa kutambua kwamba ayaduna thalatha, Waislamu tuna sikukuu tatu. Tuna Idul Fitri baada Ramadhan, tuna Idul Adha baada al-Hajj, na tuna Yaumul Jumaa ambayo hii ni sikukuu ya wiki. Sikukuu nyingine zote kinyume na hizi, tufahamu wazi kwamba Waislamu hazituhusu, na tukiingia tutakuwa tumeiga. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika wao. Man ahabba qauman hushira ma'ahum, mwenye kupenda kundi, mwenye kupenda watu fulani, Mwenyezi Mungu atamfufua pamoja na watu wale. Ayamuna khams, tuna siku aina tano ndugu zangu Waislamu. Yaumun mafqud, kuna yaumun mashhud, kuna yaumun mauud, kuna yaumun maurud wa yaumun mamdud. Zote hizi ni aina ya masiku tunazopitia katika uhai wetu, toka kuumbwa kwetu mpaka kufufuliwa, tutapita kwenye masiku haya matano. Kuna siku inaitwa yaumun mafqud, siku iliyopita, jana, na jana yako haiwezi kuwa kesho. Jana imepita na imekwenda na kila kitu chake. Kama amekula mtu hasara, amekula hasara. Kama mtu amenufaika, amenufaika. Siku imeshakwenda na kila kitu chake na wala hairudi tena. Ina maana tunapokwenda kusherekea, tunakwenda kusherekea kupungua kwa umri wetu. Wa kullu yaumin yamdhi alayka ya ibn adam qurbu liqadamika ila babil qabr. Kila siku zinavyopishana na kubadilika ndivyo mwanadamu anavyosogelea mlango wa kaburi lake. Ndugu zangu Waislamu, tuamkeni, hili halituhusu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema lakum dinukum waliyadin. Mtume aliwaambia makafiri kwamba mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu. Siwezi kufanya mnachofanya nyinyi na nyinyi hamwezi kufanya ninachofanya mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, hili halituhusu. Lana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wana ya kwao kulingana na wale wanaowafuata. Huu mkesha wa mwaka mpya ndugu zangu hautuhusu, tutaingia katika madhambi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kusherekea kupungua kwa umri wetu katika dunia. Mshairi anasema ajibtu wa mali la ajabu ayalhu wa yal'ab man nafsuhu tamutu ayamuhu tadhhabu. Mimi nashangaa, wa mali la ajabu, na kwa nini nisishangae? Ayalhu wa yal'ab man nafsuhu tamutu ayamuhu tadhhabu. Nashangaa mimi kumwona mtu anacheza, anapumbazika, anajisahau, kiumbe ambaye ipo siku moja nafsi yake itachukuliwa na siku zake za kuishi katika dunia zitamaliza.